Kodi ya majengo imerudishwa halmashauri, lakini utakusanya kodi ya majengo unapeleka, unarudishiwa 20%. Umetumia mafuta, umetumia wakusanyaji, umetumia vitu kadha wa kadha. Wao wamekaa tu, wanaenda kukurudishia wewe uliopata taabu yote asilimia ngapi? Kwa elimu yangu ndogo rasi, nyie wachumi mliokaa huko, mlikaa wengi mkakaa mkajadiliana. Yaani ukikusanya milioni 10 utarudishiwa 20% milioni ngapi? 2. Milioni 2 umekusanya wewe milioni ngapi? 10. Aliyokaa hafanyi shughuli yoyote anakula 8. Wewe ulioteseka kupeleka watu kwenda kusaka unapata milioni ngapi?
Inaishia kwenye mafuta na posho.
Inaishia kwenye mafuta na posho, kwa elimu yangu ndogo. Sasa mimi niwaombe kwa hili, hata nyie mliokaa wachumi wote wa nchi hii, ikiwepo na taasisi yenyewe iliyoturudishia sisi zile 20%, mfikirie upya, walau ifike 50%. Na niombe kwa halmashauri zote nchini ambao tumerudishiwa hizi asilimia, tumerudishiwa kodi ya majengo, turudishiwe 50%, sio 20% ambayo haitatosha kabisa. 50% potelea mbali, yeye amekaa amepumzika, sisi tutampa milioni 5 na sisi tunakula 5 kwenye 10, tunaenda sawa, kwa sababu yeye si amepumzika tu. Hapo ndipo tutakopa kwenda, tutajenga vio, tutajenga matundu ya vio, tutajenga vyumba vya madarasa na vitu vingine. Leo nakusanya hela alafu unawapelekea wao, unarudishiwa 20%. Umepeleka mgambo, watu wengine hawalipi kwa wakati, umepeleka gari, umejaza mafuta, kila kitu, umetumia muda mwingi kukusanya, na usipofanya vizuri wanakuendelea kukuandikia mahali pabaya. Ni lazima serikali ifikiri upya. Najua kuna wachumi wa nchi hii wamekaa, wamefikiria, wengi wamesoma. Sasa mimi profesa wa darasa 7 nawaambia wafikiri upya. Wafikiri upya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala lingine ambalo ni la upande wa miradi. Tumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea fedha nyingi sana katika sekta ya miradi, katika sekta mbalimbali. Tumepata fedha nyingi sana. Na hivi punde tutapata fedha kwa ajili ya shule zetu za sekondari. Fedha nyingi tu, bilioni moja pointi ngapi? Pointi tano. Bilioni 1.53 kama sikosei. Ni fedha nyingi sana. Maana yake zinaona kuimarisha miundombinu katika sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo changamoto kubwa sana ambayo ipo kati yetu ya usimamizi wa miradi. Tunashukuru katika sekta ya elimu miradi inakwenda vizuri, lakini sekta zingine usimamizi wake hauendi vizuri. Naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwamba tujiimarishe katika sekta zote, usimamizi wa miradi uweze kwenda vizuri. Inakatisha tamaa, tunapokea fedha sana nyingi kutoka serikali kuu, lakini miradi mingi imesimama haiishi kwa wakati. Ukitafuta sababu, sehemu kubwa sana ni usimamizi. Sababu usimamizi unaanzia tokea kwenye mipango yenyewe, manunuzi, BOQ, vyote hivyo. Sasa niombe nitoe wito kwamba miradi hii iweze kusimamiwa vizuri. Na katika hizi fedha zilizokuja, mimi na kamati yangu niseme tutakuwa karibu sana kuweza kuifuatilia ili kusudi iishe ndani ya muda ambao tuliopangiwa. Halmashauri ya Wilaya Singida hiyo ni miongoni mwa halmashauri zinazofanya vizuri. Tuendelee kupokea fedha nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Rais, sababu amekuwa akitoa fedha hizi mara kwa mara. Kwa kweli ukiangalia hazimo hata kwenye bajeti yetu. Kwa hiyo ni mapenzi tu ya Mheshimiwa Rais kuweza kutuletea fedha ili tutengeneze miradi yetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuimarishe sehemu hii ya usimamizi wa miradi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo swala kubwa ambalo limekuwa likijitokeza, tushirikiane kwa pamoja. Niseme tu swala la utatuzi wa migogoro. Utatuzi wa migogoro, tumeona tunapokuja viongozi wa kitaifa zinaibuka hoja ambazo kwa kweli zingine takiwa tunazo sisi wenyewe tuzimalize. Tunashukuru sana kwamba sasa katika wilaya yetu hoja sio nyingi sawa na wilaya zingine na maeneo mengine, lakini bado zipo. Tushirikiane kwa pamoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mimi mwenyewe, ofisi yangu, Ofisi yako, mkurugenzi, lakini tunao watendaji wetu wa kata ambao ndio hasa wanaishi wananchi kwenye maeneo yao, lakini tunao wenyeviti wetu wa serikali za vijiji. Wote tunahusika kwenye utatuzi wa kero za wananchi. Tunaanza ziara ya kupita kwenye kata hadi kata kwa ajili ya kusikiliza kero. Lakini tungependa tukifika tukute hakuna kero, ili kero zimeshamalizwa na viongozi wa kule. Kama itakuwa ni kero ambayo ipo, ni ile ambayo kwa kweli katika level ya kata na kijiji iko zaidi ya uwezo wao, hiyo ndio ije kwetu. Lakini tukikuta kero ambayo inatakiwa kumalizwa kwa level ya kijiji na haijamalizwa, nafikiri kuna haja sasa ya kuulizana vizuri kwa nini kero ile haikuweza kuisha. Tukifanya hivyo, maana yake tutakuwa tumewatumikia wananchi ipasavyo, na dhana nzima na hoja nzima ya Mheshimiwa Rais ya kutatua changamoto za wananchi tutakuwa tumeweza kutimiza vizuri.